Unachuma mboga yangu bila kuniomba? Mimi wakati nalima hapa bondeni ulikuwepo? Kwa nini ungelima na wewe? Ha? Nakwambia unaniangalia tu hivi. We mwanamke una nini?
Umemaliza?
Nimemaliza.
Kwa hiyo wewe unajiamini nini kuniambia nachuma mboga zangu, mboga zako? Hivi mboga zako wewe ndio unajua kulima peke yako hapa mtaani hapa nani Nera hapa? Wewe ndio unajua kulima mboga peke yako? Hakuna mwingine anayejua mboga kulima? Kwa hiyo kwa kuwa unajiona umesomesha watoto wako, huyo mtoto wako ndiye anakupa kiburi kwa kuwa mimi nimekuja kuchuma mboga? Wewe una kisa na mimi. Wewe usijivunie huyo mtoto wako ambaye uliyemsomesha na sasa hivi yuko nyumbani hana kazi. Ni mimi naona wewe ndio uliua na mume wako sababu.
Brother, why are you taking the Bible?
I have taken this Bible just because you are an idiot.
Brother, you are calling me an idiot because of reading Bible?
Yes. And I'm happy just because umeelewa. Listen to me. Can I ask you another question? What did you say? What the hell is this?
Brother, don't you know that this is the Bible and there is the word of God?
The Bible, the Word of God. And who is God? What kind of God are you talking about? Let me tell you something. Wapo Mungu wengi kwenye dunia. Ni Mungu yupi unayemzungumzia?
Baba, kwani ali naki huyu?
Alilomba shakulya
Baba, nibona kila siku mtigeshaga mtiyela kwa
Atena gitumiza ahena haluli akwiza kulomba shakulya aha.
Baba.
Kwani kibuli tondo swali twagekisa bila kulomba shakulya bila kwena hela.
Baba, angu mwigesha do mwiyela, sio kwigesha mlidondomela.
Uno washika kulomba shakulya. Ayo bitondo bengine muntu awiza kulomba shakulya.
Baba, gashilaga lolo, gashilaga baba. Mke wangu.
Kuna chakula chochote tulichobakisha humo ndani?
Mme wangu, uliacha hela ya mboga hapa? Hata babangu yupo sahihi, uliacha hela ya mboga hapa?
Kwani mke wangu, lakini sikuna maviazi viazi kule shambani ilikuwa ya kwenda kuchimba tu hadi kwani lazima nikuachie hela ya mboga?
Uli bwana wane lekha utwala tuswahili twa giko. Ulu Waswahili wakutaka shakulya bila hela.
Mme wangu, kumbuka hapa nimekuleta kwa wazazi wangu. Unavyopanga masharti sijui viazi.
Ah, kwa hiyo kumbe kisa nipo kwenu ndio mnaanza kunipangia kwamba hivi kama mkipika nyinyi mkila mimi sihusiki. Kisa nipo kwenu. Fresh. Mimi natoka.
Oyo na hela.
Baba, tatizo mligesha mlidondomela.
Swahili wagiki watu wana Swahili twa Mwanza.
Baba, akwayo na dueli tumisi.
Hongoshi wako uyo, nulu nsumba wako?
Baba, hongoshi wane ugize na
Mwana ni mhawaji, mwana ni mhawajimela. Cholaga ungi, mwana uyo nduhu uyu. Ulu utolwa giki mwana utali kutolwa.
Sawa.
Eh.
Nili expect pengine ungekuwa unasoma hata vitabu vya literature. This Time Tomorrow, Three Suitors One Husband, Past Like a Shadow na vitabu vingine vingi ambavyo ungejifunza at least ukaona katika jamii mwanamke amechorwa vipi na amezungumziwa vipi katika vitabu vya fasihi. Pengine ungeamka na ungetoka katika utoto na matongotongo ulionayo. Mdogo wangu, you have to change your mindset from now. Achana na upuuzi.
Kaka, hivi unafikiri kati ya mimi na wewe nani anatakiwa kubadilika? Eh? Yaani kaka yangu kweli wewe ndio umebadilika kufikia hatua hii? Unaniambia nisome vitabu vya literature, sijui Three Husband One Suitor, sijui ni nini. Hivyo vitabu hivyo nitavielewa kweli pasipo Mungu? Na Mungu mwenyewe ndio tunamjua kwa kupitia mambo aliyofanya kwenye Biblia.
Hunielewi, si ndio? Niko hapa kwa ajili ya kukuelewesha.
Kaka, ulipofika ni mbali kwa kweli. Naomba ubadilike, urudi kama zamani. Kwa sababu yani kaka, unajua sikuelewi kabisa eh. Wewe ulikuwa ni mtu wa kusoma Bible. Halafu sasa hivi yani ndo unanikataza kabisa hata kusoma Biblia. Au ajira ndo zimekufanya uwe hivyo? Au yani kaka sikuelewi. Yani sikuelewi kabisa kwa kifupi.
And let me let you know, mimi sijabadilika, isipokuwa mimi nimeimprove kiwango changu cha uelewa baada ya kugundua kwamba tunapoteza muda mwingi kukaa makanisani, tunasoma Biblia, tunahudhuria mikesha maombi na tunafanya mambo yote yanayohusiana na imani, lakini still maisha yetu yanaendelea kuwa magumu na hakuna chochote tunachoachieve. Nikagundua kwamba huu ni udanganyifu kama udanganyifu mwingine. And you know what? Lazima utambue kuwa pia makanisani unapokwenda ni makanisa ya watu. Kwa hiyo unasaidia, unasapoti biashara za watu. Inabidi ubadilike, mdogo wangu. Kila siku nakwambia, na inabidi ubadilike, unless otherwise hatutaelewana humu ndani, kwa sababu mimi ni kaka yako, I'm your brother, na niko responsible kuelewesha kwa kila kitu, kwa sababu wewe ni mdogo wangu. Hujajua dunia. Achana na ujinga.
Kaka, yani umefikia hatua ya kutupa Biblia chini, sio? Kana kwamba wewe sasa hivi sasa umeota mapembe, unajiendesha mwenyewe, si ndio hivyo? Yaani wewe kweli kakaangu ni wa kutupa Biblia chini?
Kumbuka kwamba mimi ni kaka yako na huna kaka mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo ninapokuelewesha kuhusiana na maisha na nakufundisha mdogo wangu, lengo langu nataka uje utoke kuwa msomi mkubwa na mzuri na si vinginevyo.
Kuna nini hapa?
Mama, si huyu kaka huyu. Yaani katoka hapa ananikuta nasoma Biblia, anaanza kunifokea, mara anatupa Biblia chini hivi. Kweli mama? Yaani kaka huko anapoelekea ni kubaya kwa kweli. Kaka, yaani ni bora tu abadilike kwa kweli, hapana.
Mwanangu, umekuwaje hivyo baba? Biblia ni kitu cha muhimu. Kumbuka. Eh? Wakati hata wewe unazaliwa lazima Mungu ndiye alifanya hivyo. Wewe unadharau hii Biblia. Tukufanyeje?
Hawezi akawa anasoma Biblia masaa yote, asubuhi Bible, jioni Bible, mchana Bible. Mama, it's too much. Yaani huyu ni mwanafunzi, anatakiwa ashike vitabu Ambavyo vinamuhusu yeye vya sekondari ili vimsaidie at least kuwa anajisomea aweze kufaulu hata masomo yake. Sio anakalia tu kusoma Biblia. Biblia itamsaidia nini?
Tusidharau hii Biblia. Kumbuka na Mungu yupo.
Yaani kaka ulitaka kuharibu Biblia hivi hivi. Ah, kaka kweli huo sio utu kwa kweli kabisa.
Hivi wewe unakuwa na kiherehere? Yaani una kiherehere wewe. Mimi nilikuwa naongea na mama, yanakuhusu nini? Afu ni mtoto wa kike, kumbuka ni mdogo wangu. Pita ndani. Ingia ndani.